Leo nimekuja na somo ambalo nitakaloelezea kwa ufupi faida inayopatikana katika ubani mashtaka. Nadhani baadhi yetu tunafahamu kwamba ubani mashtaka ni nini au ubani mashtaka ni kitu gani. Kwa wale ambao tusiofahamu ubani mashtaka, basi unaweza ukaenda katika maduka ya dawa za Kiarabu na ukauliza ubani mashtaka ni nini na ukaweza kuutazama. Sasa kwa wewe ambaye labda una changamoto ya wateja katika biashara yako, unahitajia labda uweze kuvuta wateja katika biashara, unaweza kutumia ubani mashtaka vile vile, lakini kuna dawa ambayo inatakiwa uchanganye. Dawa hii inaitwa Mwita. Inabidi uchanganye na dawa moja ambayo inaitwa Mwita, na vile vile unachanganya na dawa inayoitwa Mchekea. Hizi dawa mbili unazichanganya kwa pamoja, kisha unafanya matumizi ya kuwa unachoma katika eneo lako la biashara. Na vile vile kama ukiona sehemu ya biashara ni changamoto kwa wewe kuchoma, basi unakuwa unajifusha nyumbani wewe mwenyewe. Unakuwa unajifusha nyumbani wewe mwenyewe, bi maana unachoma kwa kujifunikiza na shuka ambao ukichanganya Mwita na Mchekea na ubani mashtaka. Hii ni faida ya ubani mashtaka. Kwa ubani mashtaka una faida mbalimbali. Tumeona hii ni faida ya pili. Sasa tuingie katika faida ya tatu ya ubani mashtaka. Kwa wale ambao labda wanataka kufanya visomo, bi maana wanataka kufanya dua, basi unaweza kutumia ubani mashtaka kama nilivyotanguliza hapo awali. Kama una shida ya kufanya dua za Ahlul Badri, basi unaweza ukatumia ubani mashtaka kama kiungo cha kwanza kabisa katika swala la vumba au swala la fusho. Ubani mashtaka husaidia sana kwa sababu kazi yake ni kushtakia jambo mbele ya Allah kwa tatizo la mtu kulingana na shida yake, kulingana na changamoto zake ambazo anazozipitia, na kulingana vile vile na matakwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia ubani mashtaka unaweza kukusaidia kukufikisha katika mahala fulani kutokana na nia yako na dhamira uliyokusudia juu ya jambo fulani. Kwa hiyo huu ni ubani mashtaka. Huu ni ubani mashtaka ambao unaweza ukautumia kwa namna yoyote ile, hutegemea na shida yako, hutegemea na matakwa yako ambayo wewe unayotaka kupitia ubani mashtaka. Kwa wale ambao wanahitajia visomo vya dua, basi unaweza ukatumia ubani mashtaka kama nilivyotanguliza visomo kwa ajili ya kuhirikisha uadui, kuhirikisha fitna, kusambaratisha hasidi, manelewa. Unaweza ukatumia ubani mashtaka. Ni mzuri sana, ni mzuri sana. Vile vile ubani mashtaka peke yake kwa kuchoma, kwa wewe ambaye labda unasumbuka na maradhi ya kichawi, maradhi ya majini, basi unaweza ukachukua ubani mashtaka peke yake ukawa unatumia kujifusha. Ubani mashtaka peke yake tu. Hapo uchanganya kitu cha namna yote ukatumia kujifusha. Kwa wewe ambaye una maradhi ya kishetani, maradhi ya kijini, ukatumia ubani mashtaka na ukapata majibu yaliyokuwa mazuri sana, kwa sababu tunautumia sana na unatupa majibu yaliyokuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo na mimi nikaona kwamba kwa sababu nimejifunza kitu kupitia ubani mashtaka, nimepata kuelewa kitu na nimeutumia, umenipa majibu, kwa nini nisikusogezee na wewe walau ukapata jambo fulani, funzo fulani, elimu fulani kupitia ubani mashtaka? Sababu nikaona nitakuwa ni mchoyo wa fadhila, kwa sababu nishajua elimu ya ubani mashtaka, nawe nikusogezee katika hilo. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini, kwani ni jambo muhimu sana ambalo sisi litatupa mwongozo katika chaneli yetu. Kupitia maoni yenu tutajua kwamba darasa gani na kipi ambacho sisi tukiandae ili tuwaleteeni. Ni jambo muhimu sana. Na vile vile kama nawe ni mshiriki wa mara ya kwanza katika chaneli hii, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele ili kuwezesha kupata taarifa pindi tutakapokuwa tukiweka darasa zetu katika chaneli hii ya Dimmo TV. Vile vile nahitajia mchango wako wa hali na mali, kwa sababu nyinyi ndio wadhamini wetu wa kwanza kabisa kwa kutuwezesha katika chaneli hii. Hatuwezi kufika kokote kama sio nyie. Nyinyi ndio wadhamini wetu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye utakakuwa umejaliwa kuwa na chochote, basi unaweza kuturushia au ukatutumia kupitia namba zetu za simu ambazo zipo katika skrini hapo na katika sehemu ya description. Kwa chochote tu, kwa sababu tunahitajia tupate vifaa vya uendeshaji wa channel hii. Nasi tumepanga kuwaleteni madarasa mengi zaidi ambayo tulikwisha yaandaa.
Ni hafifu, tuna uhaba wa vifaa vinatupa changamoto kidogo. Kwa hiyo nyinyi ndio wadhamini wetu, tunaombeni kupitia hilo basi tuwezeshe walau tufike mahala fulani. Vile vile kama una shida na visomo vya dua, una shida na tiba za asili za namna mbalimbali, una shida na mitishamba za kutoka Kongo, Kigoma, basi waweza ukawasiliana nasi, na kwa wewe ambaye labda uko nje ya nchi tukaweza kukutumia, au uko nje ya mikoa ya Dar es Salaam, basi tunaweza tukaweza kukutumia kwa uaminifu kabisa pasipo kuwa na shaka la namna yoyote ile. Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni wako Maalimu Kombo. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.